Si ndio? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe director of NIS utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukifufua General Mwariama akuwe mkubwa ya GSU utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukichukua wale wasichana tisa ya Gikuyu na Mumbi, uchukue Wachera, uchukue Wangari, uchukue Wambui, uchukue Wanjiru, uchukue Waithera, wale wasichana tisa ya Gikuyu na Mumbi uwapatie mawaziri, utaenda nyumbani. Harambee! Harambee! Tena mimi niambie hiyo wabunge ya Mlima Kenya, mnasema ati mnatisha Ruto, ati akitoa Soprano ati mtaenda broad base. Hakuna mtu iko kwa broad base, ni nyinyi peke yenu mumebaki, mkwende huko na mkwende. Harambee! Tena niwaambie nyinyi wabunge ya Mlima, you sold your soul to Kasongo. You are the slaves of William Ruto. Muliuza roho zenu na akili zenu kwa William Ruto. Hamuna nafasi ya kumwambia chochote because nyinyi ni watumwa ya William Ruto. Nyinyi watu ya mlima munalia ati munataka kiti ya naibu ya rais. Mulikuwa with a deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mukamtoa, mukaweka weakling, mukaweka robot, mukwende huko muwetee kabisa kabisa. Harambee! Mimi nataka tukubaliane watu ya Roysambu, tukifukuza Kasongo tufukuza wasaliti wote wa jamii, si ndio? Wale wote wamesaliti jamii yetu, wamesaliti watu ya Nairobi, wakianzwa na huyu gavana anaitwa Sakaja, aende nyumbani, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wewe Sakaja ulikuja kwangu unalia machozi, nikakusaidia, nikaambia watu ya mlima wakupigia kura hapa Nairobi, wakakupigia. Kufika pale mkashikana na Kasongo, ukaanza kuumiza watu wa Kulima Market, kuumiza wachuuzi, kuumiza wafanyabiashara. Wewe na Kasongo ni one term, mwende nyumbani kabisa. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Unajua makosa nilifanya na munisamehe. Nilienda harusi na gari ya mtu mwingine, nikaenda kufika mtoni tukaambiwa tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kutafuta serikali, chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Mimi nataka nitangaze hapa Roysambu, mtu yeyote anataka kiti ya MP wa Roysambu ama MCA lazima akuje na chama cha DC. Wangapi wanakubali DCP? DCP. Pia hapa Nairobi, hapa Nairobi tutasimamisha gavana na chama cha DCP. Tumekubaliana na hizi viti zingine ya seneta, women rep, ma MP, tutaongea na Kalonzo, tutaongea na wengine, tukubaliane vile tutajipanga, si ndio? Tumekubaliana, lakini kiti cha gavana lazima DCP itakuwa na candidate katika jijini Nairobi. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, nĩguo no tũmenwo twĩmene sisi. Wacha nimwambie watu ya Kanairo na watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Tukikubali Kasongo atugawanye, atatumaliza, si ndio? Tutakaa kitu kimoja na JB Muturi yako hapa, tumesikizana, Waembu, wa Meru, wa Kikuyu, sisi tuko kitu kimoja. Harambee! Harambee! Ya mwisho walikuja wakatupiga pale kanisani Witima, wakapiga akina mama, wakapiga watoto, walitaka kutuua. Wewe William Ruto, tunataka hiyo watu washitakiwe. Wewe usirudie ile tabia yako ya kuchoma wamama na watoto vile ulichoma wamama na watoto kanisani Kiambaa mwaka wa 2008. Ashindwe asishindwe? Aende asiende? Ya mwisho nimeona Murkomen akisema ati wajumbe ndio wameleta goons.
Wewe Murkomen, wacha tukuambie, mambo ya goonism ilianza saa ile umekuwa CS wa Interior. Wewe you are the most reckless and irresponsible CS for Interior since independence. Na huyu Murkomen, siku nilitoka United States ndio alilipa wajumbe kila mtu milioni 2 wapange goons watupige. Kwa hivyo Murkomen, don't talk about goons. You are the sponsor of goons in the city of Nairobi. Na mimi niseme huyu mtoto anaitwa Murkomen, kijana mdogo, amejaa maringo kwa sababu ya pesa na power. Na sisi tunauliza, tangu independence tulikuwa na mawaziri wa hekima. Wakati ya Kenyatta tulikuwa na Mbiyu Koinange, wakati ya Moi Justus Ole Tipis, wakati ya Kibaki tulikuwa na Saitoti, tumekuwa na General Nkaissery, tumekuwa na watu wamekomaa kina Matiang'i. Huyu mtoto William Ruto ameweka, kama atakuweko wakati ya uchaguzi atapiganisha Wakenya. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Sasa hapa niko na viongozi wengi sana, si ndio? Tunataka tuwapatie nafasi waseme moja mbili, waseme haraka haraka. Tutaanzia na kinara wetu wa Mlima Kenya ambaye alikuwa Speaker of National Assembly, ambaye alikuwa Attorney General, Mheshimiwa JB Muturi, kiongozi wetu.
Rais ambaye Harambee! Eh? Harambee! Hapo ndio tuko. Kamutu kanaitwa Kipchirchir Arap Ruto Kasongo one term. Wacha sisi tupeane sababu. Kasongo na tutaka kwanza tumtahadharishe. Mumemsikia juzi akisema ati atashinda sisi ati nakula milioni 2 mpaka milioni 3. Sasa tunataka kuambia watu wa IEBC, kwa sababu ndio sababu walifanya mkutano mwezi wa Novemba na watu wa National Registration Bureau wajaribu kutoa zile majina za watoto ambao wameandikishwa, watachukua vitambulisho, ati ndio Ruto ampatie aibe kura naye. Tunataka kuambia IEBC, mkidhubutu hayo, mkidhubutu hayo, ndio mtajua kile kimfanya punda asipewe pombe. Tunataka kuambia William Ruto, kwa sababu umekuwa ukitukana watu viongozi ati hakuna akili. Wewe William Ruto mwenye unasema uko na akili na umeongea mambo ya wizi, kwa sababu wa Kenya, mimi nataka kuambia hivi, hakuna haja kushinda tukiongea mambo ya corruption ya ufisadi. Ufisadi tuite rais ni wizi. William Ruto, mwizi William Ruto, ulisimamishwa kotini, ulisimamia kotini kwa sababu ya ile mimi recommendation nimetoa, kwa sababu uliiba pesa ya Kenya Pipeline, ndio ukapelekwa kotini na ukarudi hapo hapo, umepelekwa kotini kwa sababu ya kuiba shamba ya Mteshi kule Sugoi. Sasa William Ruto na sisi, nani mwizi Kenya? William Ruto, utafiti umefanywa duniani kote, utafiti umefanywa duniani kote, ukauliza ni rais mgani duniani ule mwizi zaidi. Walipofanya huo utafiti wakasema ule rais alikuwa wa Syria ambaye aliondoka ndiye alikuwa number 1. Namba 2 alikuwa Kasongo. Sasa kwa sababu yule mwingine alienda, ni mwizi mkubwa gani duniani rais? Ati ni nani? Sasa huyu jameni, tunajua yule uporaji amefanya nchi hii ya Kenya. Lakini mimi nataka kusema kitu moja. Rais Ruto, haitatosha kukupeleka Sugoi. Rais Ruto, ile mali ya Wakenya hawa ambayo umepora Ni lazima tukurokote kule Sugoi, tukulete kotini. Hiyo mali lazima turudishie hawa Kenya. Harambee! Harambee! Kwa sababu lazima tuweke kikomo, tukomeshe mambo ya watu viongozi kuiba mali ya wananchi. Na ni lazima tuanze na huyu Kasongo na tumwambie vile unataka kuleta vita katika nchi hii, mahakama ya ICC inakukondolea macho namna hii wa William Ruto. Kwa hivyo William Ruto, ujue hivi, wacha kushinda ukisumbua kujisumbua mambo ya kusema tutafiti. Wewe umemalizika. Wewe tutakupeleka nyumbani katika muhula wa kwanza, one term. Harambee! Harambee! Na William Ruto,
Haya.
William Ruto, tunataka tukuulize hivi. Tunataka kuona wale wezi ambao wameiba pesa ya SHA. It's not enough for Duale kurokota mafaili alafu anapeana ati anasema watu wanaenda wanakushtakiwa. Mpaka wa leo hakuna mtu ameshtakiwa. Hii pesa ya primary na secondary school hakuna mtu ameshtakiwa. William Ruto, tunataka kujue wewe ni part of the cabal that is involved in looting this country. Na kwa hivyo William Ruto, that is good reason for you tuseme harambee, harambee. Asanteni sana ndugu zangu.
Haya, asante. Wewe gari ya pili, wewe jaribu ukaribie pande hii ndio watu wasikie vile tunasema. Hii magari hamjapanga mzuri, mmeweka magari yote pahali moja. Wewe gari ya pili, jaribu usonge huko mbele ndio tuweze kupata sound. Tafadhali hiyo gari ya pili ipite mbele kidogo. Harambee! Haya, niko na viongozi hapa. Wapi kazi hapo? Tuko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika. Wewe, sheni gari hapa ndio hii kuja. Endelea mheshimiwa.
Haya, watu wa Zimmerman, harambee! Harambee! Riggy G yako hapa, munamuona, munamuona, harambee! Sasa ngoja, sawa sawa, mimi nataka museme one term moja kubwa. Kasongo akiwa State House ajue Zimmerman imeenda na Riggy G. Harambee! Harambee! Hebu mfikirie hivi. Juzi juzi Kasongo alisema ati sisi hatuna akili. Ni ukweli? Si ni muongo? Si ni muongo? Aende asiende? Ni Riggy G ama ni Kasongo? Ni Riggy G ama ni Kasongo? Chama yetu watu wa Zimmerman ni gani? Chama ni gani?
Asante, thank you, thank you.
Harambee! Harambee!
Thank you. Niko na mheshimiwa wa Embakasi ambaye anataka kuwa gavana wa jiji Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya.
Aya, harambee! Harambee! Ruasambe harambee! DCP harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Martha Karua harambee! JB Muturi harambee! Yangu sasa ni kuambia ndugu zetu, mahali tumefika ni mahali tuko kingoni, na sasa nadhani niwaambie, hii ni ile wakati tunaweka mchezo kando, tunafanya kazi. Na Nairobi, huyu jamaa anaitwa Sakaja, mjue vile ametuangamisha, mjue wameshikana na Kasongo wakatupomolea manyumba. Walipotupomolea manyumba, wakaleta mradi unaitwa affordable housing, wakafukuza watu wetu kwa manyumba zao.
Alafu ukienda Kamukunji ground, kiwanja ya wananchi, kiwanja ya historia, wameipora. Sasa hivi wanajenga manyumba. Hawa watu ni wakora. Na mimi nawauliza, mukicheza na Kasongo arudi tamu ingine hapa Kenya, tutaangamia patupu. Munamuona kazi yake ni kuuza rasilimali corporation zote, anauza Safaricom, anauza KPRA, anauza Triangle, anauza kila kitu. Na mkimpatia nafasi atamaliza Kenya yote, atauza mpaka airport, atauza mpaka port. Na dawa ya Kasongo ni kumpeleka nyumbani mwosha moja. Na mimi nawauliza jameni, Nairobi mujipange na vijana, mujipange na kura. Wale hawana kura, tushike kura, tupeleke Sakaja na mtu anaitwa Zakayo nyumbani mwosha moja. Mko tayari wa Nairobi?
Asante. Thank you, thank you.
Mko tayari?
Asante.
Asanteni sana. Thank you.
Haya, mjumbe wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk. Haya, Mheshimiwa Mejja Donk.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nataka kuambia William Ruto vile anabeba youth wetu ujinga. Hii pesa ya World Bank anazunguka nayo akidanganya wanarika ati vile anawapenda. Nani aliua Gen Z? Gen Z ni youth, si youth. Nani alisema wapigwe risasi? Nani alisema youth wapigwe risasi? Bwana sahi anajifanya anapenda youth, akikuja kuwadanganya vijana msikubali. Harambee!
Haya, Mheshimiwa wa Starehe, the Honorable Mwago, kijana wa CBD.
Harambee! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa tunashukuru Riggy G kwa kupigania vijana wetu wa Gen Z wakati walikuwa na wao, si ndio? Si waliuawa hapa Nairobi? Si tunaambia Kasongo tukumsamehea na tujasahau, si ndio? Next year mwezi wa 8 tuko na date na yeye. Lazima pia yeye aonje risasi yetu mwezi wa 8 next year aende Sugoi, si ndio? Sisi tunaambia Kasongo asidhanie mayouth wa Nairobi ni mafala, si ndio? Amekuja amepatiwa pesa ya Nyota Fund na World Bank. Badala apatia vijana 50,000, anapatia vijana 22,000, anaiba 28,000 na anatudanganya hiyo pesa ni ya bure na ni pesa yenye tutalipa na ushuru, si ni kweli? Sisi tunasema Kasongo ameshindwa kupatia vijana wetu kazi, si ndio? Halafu anawaua akiwaita wezi, si ndio? Sisi kama Nairobi tumesema hiyo hatutasahau. Next year lazima pia sisi tumpige risasi, asikie utamu ya risasi, asikie utamu ya risasi, na tumwambie this is Nairobi.
Asante. Thank you.
This is Nairobi. This is Nairobi.
Haya, tuko Mheshimiwa wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Huyu Kasongo anatuenjoy. Alisema atatujengea barabara ya Thika Road, lakini last week ametoa notice ya watu wa Githurai watoke pale kwa soko ndio akuje ajenge hapo chini badala ya kutujengea highway ya juu. Huyu Kasongo ametuzoea, anataka watu wa Githurai na watu wa Ruiru watolewe kwa barabara. Na sisi tunajua ya kwamba anatumia pesa ya umma na vile haifitikani. Huyu Kasongo anachukua pesa yetu anaweka kule State House, wale wanafika huko ndio wanapata. Na hii ni tax yetu ambayo tumetoa. Sisi tunasema wakati tunatoa ushuru inafaa kuja kwa mahospitali na kule kwa mashule, lakini sio kupewa watu ambao wanapelekwa kule wakivalia kofia za yellow kule State House. Na tunataka kukwambia wewe Ruto, Ikikuja 2027 tunakutoa, na tukitoa katika Ikulu lazima utang'oka na lazima utatoka kule. Harambee! Harambee!
Haya, tuko na mjumbe kutoka Embu, Mukunji Gitonga, the MP for Manyatta. Pigia makofi.
Hey! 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 Zimmerman hoye! Zimmerman mpo? Wacha nione one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Harambee! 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 Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ndio mbunge wa kule Embu Town. Na mimi pia ndio chairman wa Young Members of Parliament. Mimi niko hapa leo Zimmerman kuambia huyu rais, nilisikia akisema ya kwamba ana time wa petty thieves, lakini Kasongo anakula pesa yetu kama avieta. Kasongo anakula pesa yetu kama avieta. Kasongo ni avieta, si avieta? Kasongo ni avieta, si avieta? Amekula ushuru, anakula mali. Sasa ameanza kuuza Kenya akianza na Safaricom. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuwaambia watu ya Nairobi tuko imara. Kutoka upande ya Mount Kenya ya juu kule Embu tumeshikana, tukasema mtu ni Riggy G, hakuna mtu mwingine. Huko Meru tumeshikana, tukasema mtu ni Riggy G na hakuna mwingine. Je, hapa Zimmerman mnasemaje? Hapa mnasemaje? Riggy G, utupe mwelekeo na ushikane na viongozi hao wengine wote kutoka upande ya mlima kule Mombasa. Tuko na Moha, na Moha ni candidate wa United Opposition kule Mombasa. Sawa sawa. Nairobi mushikilie governor wa DC, MP wa DC.
Asante.
Semeni DCP. DCP. Asante sana.
Asante. Niko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Zimmerman oye! Harambee! Hebu nione ni watu wangapi wa DCP, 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 DCP. Zimmerman, mnatokeanga hivi kwa kumpenda kiongozi wetu Riggy G. Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana. Mimi nimekuja kusikiliza ground. Manake kule kwetu Murang'a wanasema ni one. Je, hapa mnasemaje? Je, hapa mnasemaje? Sisi tunataka kumwambia William Ruto kwamba wewe siku zako zimeisha. Wakati msumaa wako ulikataa kuwaka kule Vatican, hiyo ndio siku nilijua wewe Mungu amemalizana na wewe. Na tunataka tuseme kwamba William Ruto lazima aende kwa kuharibu masomo yetu, afya yetu, mahospitali yetu, kahawa, majani chai. Na kwa sasa anamaliza misitu. Hata Karura Forest anamaliza. Harambee! Nĩmwendete kũina hanini? Ndĩmwĩre kaũndũ mũgũcokia. O ndauga kaũndũ mũkaiga William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga. Mũtikiuge William Ruto twauga ĩ nĩ ũndũ wa gũtũhenia ta ciana ciaku. Ũthiĩ ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo gitũ. Ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia macani maitũ. Ĩ na nĩ ũndũ wa kũraga ciana citũ. Ĩ na nĩ ũndũ wa kũingata Riggy G.
Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga. Asanteni sana watu wa Zimmerman.
Asante. Tuko na seneta wa Kirinyaga ambaye anataka kuwa gavana wa Kirinyaga, the Honorable Kamau Murango. Kamau Murango hapo. Murango hapo. Kamau Murango.
Harambee! Harambee! Wamama mko? Gen Z mpo? Gen Z achiu? Umetuzoea, umetuzoea. Kasongo umetuto. Tutakukimbiza, tutakukimbiza. Kasongo tutakukimbiza. Niseme jambo moja peke yake. Siku nyingi wametuita wakambila. Na leo nimeona wameona akina Mohamed Ali na sisi wameanza kutetemeka. Ningetaka niwaambie kwamba Mohamed Ali ambao wanaongea juu yake siku ya leo ni candidate wa United Opposition, Riggy G akiwa ndani, Kalonzo akiwa ndani na kila mtu akiwa ndani. Na nikimalizia, nataka niseme hivi. Siku za mwizi ni 40. Na mahali tumefika saa hii hatuwezi pembeleza mwizi tena, ama sio? Nitokuongithia mundu kireru. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na mbunge wa EALA, Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ngoja kidogo, kwa sababu nimeingia timu ya Riggy G, na wakati mwingine mkiinua kidole kimoja mtu anaona kama ni KANU. Nataka niwafundishe staili ingine mpya. Unaanza hapa chini, unaenda juu namna hii. Wacha tufanye exercise. Harambee! Weka maringo kidogo. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Leo tunataka kusema tukiwa hapa hapa Zimmerman kwamba siku za mwizi ni siku 40 na siku za mwizi zimetimia. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima utaenda nyumbani. Ataenda nyumbani ama hataenda nyumbani? Ni wangapi wanasema kwamba ataenda nyumbani? Ya mwisho, ya mwisho lazima, lakini kwa sababu lazima tuwaeleze wabunge wa mlima, saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda. Kiti ya deputy president ilienda wakati Riggy G alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika mwisho. Harambee! Harambee! Asante sana.
Haya, niko na msichana wetu. Ngoja kidogo hapo. Ngoja nimalize wabunge. Sawa. Niko na msichana wetu, shujaa wetu wa mlima. Wewe ngoja chini, wewe ngoja kidogo. Niko na mwakilishi wa wamama katika kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Gacheri Gaito.
Roysambu oye! Harambee! Nyinyi ndio mmetokea hivi. Mimi nataka niseme mambo mawili. Tumekuwa kanisani leo na tunajua 3 weeks ago Riggy G na washirika wa pale Othaya ACK walikuwa kanisani. Nataka niambie IG wa polisi, nataka niambie DCI Amin, kama mmeshindwa na kazi mseme, waende wasiende. Tunajua ya kwamba wiki 3 zimepita, hakuna mtu ambaye mmeshika mkampeleka kotini. Na maanake mimi nimefanya sheria, najua ya kwamba kila Mkenya ako na haki.
Na yeye ndio candidate wa United Opposition, ikiwemo Kalonzo, ikiwemo Matiang'i, JB Muturi, Martha Karua na wengineo ambao watakuja. Niwaambie ya kwamba 2027 tunawapeleka wapi? Waende wasiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Wacha niite kiongozi wetu. Unajua pale Mombasa katika United Opposition tunataka kuwa na gavana wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mimi na wengine tutaongea tukubaliane candidate wetu atatumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukubaliana. Na ni kijana shupavu anaitwa Mohamed Ali Jicho Pevu, kijana ya maana.
Zimmerman hoye! Zimmerman hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu, ya wanamaji na hewani kupitia Riggy G na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni Jicho Pevu. Na nataka niseme hivi, wakati wa vijana kusimama imefika. Sisi kule Mombasa tunasema kama noma na iwe, kama noma na iwe. Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona Jicho Pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo? Na wale wote wanaoeneza propaganda wajue ya kwamba His Excellency Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamekaa chini na wamekubaliana, Simba ni mmoja, ni gurume pwani mzima, nilete watu wa pwani kwa hesabu. Si namna hiyo? Munakaribisha watu wa pwani na musikuwe na wasiwasi. Yule wa kule Bonoko anajiita Sultan, mimi ndio dawa yake. Si mnajua namna hiyo? Eti sasa nasikia anataka kiti ya deputy president. Nitakuja na makasi, nitamunyoa design mbili, upara upande moja na upande mwingine. Sawa, si namna hiyo? Watu wa Zimmerman, muko tayari? Muko tayari kutembea na sisi? Muko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Hebu munionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Basi mimi nasema asanteni sana. Nilikuwa mgonjwa kwa miaka moja, nimeanza kutembea, na sasa mimi katika hii siasa ninataka muniite mchezaji wa kupanda na kushuka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Moha anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Mimi nataka kuuliza wafuasi wangu wote pale pwani ya kwamba watu wangu wote wale wananiunga mkono, candidate wetu wa United Opposition kwa kiti cha gavana ni Muhammad Ali aka Jicho Pevu. Harambee! Sasa kuna wale wanataka viti ya bunge hapa Roysambu, na mimi nataka tuelewane. Wewe nikikupatia nafasi uongee, wale watu hawataki wewe, msipigie kelele. Tumekubaliana? Wewe shangilia mtu yako alafu nyama. Na sitaki ati ukipewa kuongea unatoka na wafuasi wako. Hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe uongee alafu uketi hapo usikie mpinzani wako anasema nini. Kati huo. Mimi nasema hapa Roysambu, uchaguzi wa mbunge utakwishia nomination ya DCP. Mimi nataka hii watu yote muwachuje kwa mchujo, munipatie mtu mmoja. Mtafanya hivyo? Sasa tuko hapo na Bwana Shaban.
Harambee! Harambee! Tulieni, tulieni sasa. Tulieni sasa. Angalia rafiki yako.
Angalia mwenzako, mwambie zoea mheshimiwa wako. Zoea mheshimiwa wako. Zoea mheshimiwa wako. Majina naitwa Shaban, nawania kiti ya mbunge hapa Roysambu. Jambo la pili nataka kusema, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanasema ati wanataka kutoa huyo Sofia, sijui anaitwaje, huyu Soprano, alafu waweke Oburu Odinga. Tuwaambie hivi, woi woi, wanatoa kiwete wanaweka maiti. Asanteni sana.
Asante. Haya, next MP, MP Roysambu next. Kiti cha mbunge next. Kiti cha mbunge.
Harambee! DCP. Mimi kama Mogambi Dirango nasimama kiti ya MP Roysambu. Asanteni sana kwa kuja kusupport kiongozi wetu. Asanteni sana.
Asante. Next. Kiti cha mbunge next. Roysambu. Roysambu peke yake.
Roysambu oye! Roysambu oye! Kwa majina ni Kanyi Kevin kutoka hapa Roysambu, na siku ya leo nimekuja hapa kuuza jina yangu. Mimi nataka kiti cha ubunge ili nipate kuwasaidia, tujenge mabarabara, tufanye kazi pamoja kama jeshi ya Gachagua.
Asante.
Harambee!
Next, iko mbunge mwingine, Member of Parliament for Roysambu.
Harambee! Harambee! Naitwa Jiji wa hapa Roysambu, George Geshoke, na tunasema hapa chama ni DCP. Your Excellency, karibu sana Zimmerman. Niseme ya kwamba Riggy G, vijana walinituma wakaniambia kwanza kwamba watakushikilia hadi tuwahi uongozi, na wakati tutawahi uongozi usisahau vijana kutoka hapa Zimmerman.
Asante. Sasa mimi nauliza, hii ni wodi gani? Ngoja kidogo. Hii ni wodi gani? Hii ni wodi gani? Eh? Mimi nataka wale wanataka MCA Zimmerman. Zimmerman.
Zimmerman oye! Zimmerman oye! Kwa majina ni John Kamau Wanjohi. Last time nilisimama na chama cha Jubilee, mkanipea namba 2. This time nataka kuwa namba 1 na chama ya DCP. DCP oye!
Thank you.
Asante sana.
Next. Next. MCA Roysambu. Zimmerman. Sorry. Wewe chunga hapo. Haya, wewe kijana Gen Z, endelea.
Gen Z hoye! Harambee! Kwa majina naitwa Kevin Kiarie Rohio. Mimi ndio yule kijana nawania kiti cha ubunge hapa Roysambu, na mimi ndio Daudi hapa Roysambu. Nataka niseme maneno mawili. Nataka niseme maneno mawili. Wazazi tulikubaliana ya kwamba raundi hii tunasimama na vijana, si ndivyo? Raundi hii tunasimamisha vijana. Kama sio raundi hii, sidhani kuna wakati mwingine tutapata nafasi ya kuongoza. Pili, vijana mchukue kura. Asanteni, Mungu awajalie neema.
Haya, huyu anaitwa Moraa, anataka kiti cha women rep. Wacha huyu mama Moraa asalimie watu hapo na aseme. Patia ya mic.
Zimmerman oye! Zimmerman oye! Mko? Mimi ndio naitwa Wakili Moraa John. Natafuta kiti ya Women Rep Nairobi. Na nataka kuambia party leader wangu kitu moja. Hatutaki political rejects. Na Nairobi nimesikiza ground, watu wamesema chama ni DCP. Wakati mnapopanga Nairobi, tunaomba mpatie vijana nafasi kwa chama ya DCP. Asanteni Zimmerman.
Thank you. Wapi MCA ya Zimmerman? MCA.
MCA.
Nataka MCA ya Zimmerman.
Vijana oye! Nairobi oye! Mimi naitwa Brenda Kangai, nawania kiti ya Women Rep Nairobi County. Na mimi kwanza Riggy G, siku ya leo nimekuja kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa viongozi wa vijana katika ile chama ingine. Riggy G, tuliona moto, tukaambia watu huko ni giza. Leo hii nataka kukuambia Kasongo, hauwezi tisha Riggy G ati na kiti ya Deputy President.
Asante.
Hauwezi.
Thank you.
Ya mwisho Riggy G, naomba vijana wachukue kura tuweze kueneza injili ya one term.
Thank you.
One term, eh?
Asante. MCA Zimmerman.
Harambee! Mimi naitwa Ana Nyambura Gethua, natafuta kiti cha MCA Zimmerman. Kura zetu zimekuwa zikienda na maji, tunaomba raundi hii mjiandikishe, tuchukue kura, tuchague mama.
Asante, thank you. MCA Zimmerman. MCA Zimmerman.